Ningependa kueleza kwamba leo mmepatiwa mwanga katika jamii zenu ambazo mnaishi. Nyinyi ndio sasa mtaweza kuwa mkiongoza wale watu ambao wako nyuma yenu, wale ambao hawajafanya ndoa na wale ambao wangetarajia kuwa katika. Sisi tunaomba kwamba nyinyi mkiongoza wakati kama huu mwaka ujao tutakuwa na ibada kama hii ya misa ambayo tutakuwa na maharusi hata wengi zaidi ambao wataweza kujumuika nasi, na sisi kama parokia, sisi kama parish council tumejitahidi na tutaweza kusaidia vilivyo ili waweze kufanikisha yale mambo yote ambaye wameweza kuwa nayo. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Father in charge wetu na wale ambao wanamsaidia. Ningependa kushukuru ile Parish Wedding Preparation Committee ambayo tulianza nayo. Ningependa kushukuru wale Wakristo wote kutoka vigango zote ambao wameweza kusaidia hawa Wakristo ili waweze kufanikisha siku hii yao leo. Ningependa pia kushukuru Parish Council ambaye najua moderator wetu wako hapa leo kwa ile kazi na yale mambo ambayo ameweza kututimizia, yale ambayo ameweza kutuambia ili tuweze kufuata, na tumekuwa na yeye amekuwa mfano mzuri kwa yale mambo, yale mipango ambayo tulikuwa nayo. Kuna watu wengi sana ambao wamejitahidi ili huu mpango wa leo uweze kufanikisha. Kuna wale watu ambao wametuletea hii hema na wakatuwekea na wakatuletea hata zile viti ambazo tumekalia. Kwa kweli tunawashukuru kwa dhati. Pia wale wengine ambao wametupatia sound system, wametupatia kamera zao za pia za chakula, tunawashukuru sana kwa ile kazi ambayo wamefanya. Ningependa pia kushukuru vikundi vya kanisa kama CWA, CMA, Sacred Heart, wale wote ambao wamejumuika nasi leo ili tuweze kufanikisha siku hii yetu ya leo. Ningependa pia to recognize His Excellency Dr. Kimani Wamatangi, gavana wetu wa Kiambu, ambaye pia leo na pia viongozi wengine ambao wamekuja ili waweze kusupport hii ibada yetu. Kwa kweli, Your Excellency, as you always told us and you always keep on telling us that you are here to make Kiambu great again. We have seen you through times of sadness and through times of happiness, that you have always walked with us. Your Excellency, we as the residents of Kiambu are forever, forever grateful for the work that you are continuously doing to ensure that Kiambu moves forward in the right direction. Your Excellency, we assure you of our continued support to ensure that what you have and the vision that you have, the ambition that you have, is surely going to be accomplished. New, united and happy Kiambu. Wakristo wenzangu, ningependa sasa kutamatisha hapo, lakini kabla nitamatishe, ningependa tu dakika moja nimuite our ordinary moderator ili aweze kusema jambo moja, alafu amtuitie our parish priest ili aweze kuendelea na hiyo hafla nyingine. Asante sana. Mungu awabariki, Mungu atendee mema na nchi yetu ya Kenya, na nyinyi Wakristo wote mbarikiwe sana. Asanteni sana. Mungu endelee kubariki, kuwabariki. Thank you very much, Your Grace.
Tumpongeze mfalme wetu, moderator wetu Mr. Philip tena kwa makofi tumfurahi. Asante sana. Nafasi hii tunamkaribisha baba paroko wetu Father Paul aweze kutoa taarifa yake. Karibu basi.
Thank you, thank you, thank you. So, Your Grace, the Bishop of Diocese of Nairobi, Father Paul, Father Steve, Father Godfrey, the team from Riara, and the visiting priest, masista na mabruda wenye tuko na wao hapa, na wenye wamefunga ndoa siku ya leo, Na Wakristo kutoka parokia ya Riara. God is good and all the times. Yangu itakuwa kwanza nijitaje, niseme naitwa Anthony Kang'ethe, ni moderator wa Kiambu Deanery na nimetoka parokia ya Mathanga na nimekuja kwa mwaliko wa wenye walikuwa wanafanya harusi wote. Na before I forget, Your Excellency, and all protocols observed, karibu sana hapa, ukijumuika nasi tunafurahi. Niseme ni siku maana sana, na vile moderator Philip amesema, hata mimi nilikuwa hiyo siku vile baba yetu askofu mkuu alinena kuhusu mambo ya ndoa na akaahidi atakuja mkifika kiwango fulani. Kwa hivyo when the deal was being sealed, I was also there na nikasema hata mimi nitakuja to witness. Kwa hivyo congratulations to all the newlyweds. Kwa hivyo Baba Askofu Mkuu, tuko furaha sana siku ya leo tukikuona umetembelea hasa dekania yetu ya Kiambu, na tunajua tuko rohoni mwako sana sana, na najua hata hivi karibuni bado tutakuwa nawe hapa tukisherehekea Deanery Family Day. Kwa hivyo tena naweza chukua hii nafasi kwa Wakristo wote wa parokia ya Riara, tungefurahi sana kama tungeona mmekuja vile mmekuja, mjue sana sana tukikuja hapa kwa Deanery Family Day, hii uwanja ni yenu, si kweli? Tungeona hiyo siku ya Deanery Family Day na tunasherehekea miaka 10 kama dekania ya Kiambu. Nitafikisha hapo na nimwalike Baba Paroko Paul Junior naye anene yake. Karibu sana Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Thank you.
Mungu ni mwema na kila wakati. Salimia jirani yako hapo, mwambie happy feast day. Tena happy feast day. Umesalimia huyu mwingine? Asante. Kwa kweli mgeni wetu wa heshima siku ya leo, askofu wetu mkuu Philip Anyolo, mheshimiwa sana Padre Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu wetu, ndugu zangu mapadre wenzangu, watawa na mabruda, wageni wetu haswa viongozi wa serikali, namuona Bwana Gavana, namuona Mheshimiwa Mwaura, naona Mheshimiwa wetu MCA wetu Bwana Chomi na wengine wote ambao madhehebu mbalimbali na waheshimiwa wetu wa siku ya leo, maharusi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wa Riara, tumsifu Yesu Kristo. Jamii na marafiki ya maharusi wetu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, kwa kweli nina furaha tele kwa sababu ya kututembelea siku ya leo ya misa na sherehe zingine zote. Nakumbuka mwezi wa 5 ulikuwa hapa kubariki shamba letu la kanisa la Our Lady of Fatima, na ukatuambia kwamba umeenda Nairobi, miguu ndio utaenda Nairobi, lakini kichwa itabaki hapa. Na hivyo ulikuwa umetuambia kwamba utaendelea kutufikiria, kutuombea, mawazo yako yatakuwa hapa, kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 10 pia ulikuja katika parokia hii yetu kuwapa sakramenti ya kipaimara imara wana Loreto High School, na sasa tena umekuja hapa kwa hafla hii ya harusi. Tunakushukuru Baba Askofu kwa kuja, kwa kweli unatupenda nasi tunakupenda pia, na tunasema hivi, karibu tena na tena na tena, hatutachoka kamwe. Kwa maharusi wetu tunasema ni asante kwa sababu ulikubali alipowaita Mlijitokeza mkasema kwamba mtafunga ndoa mwaka huu, na kwa kweli yametimia. Imekuwa ni safari na tumetembea kutoka mwezi wa 4 tulipoanza usajili wa wale watafunga ndoa. Tumekuwa na maandalizi, tumekuwa na semina na mmejitokeza kuonyesha hamu yenu na kiu na nia ya sakramenti hii ambayo mmepokea, kuwaombea ili neema ambayo mmeipokea izidi kuwanemesha na kuwaboresha katika imani. Baba Askofu, kuna couple moja ningependa kuwatambua mbele yako, kwa sababu hii ni ndoa fresh, ni ndoa mpya. Wao ni vijana, hawajawahi kuishi pamoja, na waomba wasimame, John Mwangi na Jane Nyanjao. Tuwapigie makofi. Mnaweza keti. Hawa baba askofu walisema kwamba watanunua gari na wakate road license. Unajua kuna watu husema kwamba ukinunua gari lazima uende road test, na wengine wanaenda road test, wanakaa, wanakaa, lakini baadaye wanarudi. Wengine wanarudi baada ya mwaka moja, wengine miaka 2, wengine miaka 10, wengine 20. Na mimi sitaji mtu, God is good. Hata wengine wamerudi kwa askofu, lakini hao ambao wamerudi leo nawashukuru kwa sababu wamerudi kama gari linatembea. God is good, kwa sababu kwa kweli kuna wenye wanaweza enda na wakose kurudi kabisa. Hata hao ambao wamekuwa wamerudi, tunawapongeza, tunasema ni asante kwa sababu mlisikiza mwito wa askofu na mmekubali kufunga ndoa siku ya leo. Wale wengine ambao mko huko bado mnaendelea na safari, msikize wito wetu vile alivyotuambia kwamba tufungue macho yetu tuone kile ambacho kinafanyika, tufungue masikio yetu, lakini pia tufungue mawazo na pia tufungue roho zetu ili tuweze kufunga ndoa pia. Kwa hivyo nawahimiza wengine ambao hawajafunga ndoa, labda mnaona kama ni ngumu, nawaambia hivi, Waswahili husema pema mapema, kama sio mapema sio pema tena. Na pia husema kwamba chelewa chelewa utapata mwana sio wako. Nawahimiza njooni pale ofisini ili tuweze kuwasaidia vile mtafunga ndoa. Sio lazima iwe ndoa kubwa iko na watu wengi kama hawa, lakini kuna ile pia tunaita simple wedding ambayo ni ya watu wa wale wanafunzi na wasimamizi wao, na pia wale ambao yule ambaye anaongoza ama anakuwa shahidi mkuu wa ndoa ambaye ni padre. Kwa hivyo tafadhali Wakristo wetu msikae huko na huko, njooni ili nanyi pia muweze kupokea baraka ya sakramenti ya ndoa. Mwisho, Baba Askofu, ningependa kuwatambulisha mapadri wetu, mapadri ambao wako hapa. Kwanza na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, Padri Waweru ambaye anatoka katika parokia hii yetu, tupigie makofi.